Madam, take your
Tulia, tulia hapa wewe. Tulia. Ati niwe, hebu maliza.
To be aya.
Wacha. Huyo ni nani? Huyo ni nani? Niambie huyo ni nani? Huyo ni nani?
Ngoja, ngoja.
Niambie huyo ni nani?
Ona. Ndoa yako.
Una
Umetumwa wewe.
Mama, sasa ni mimi. Mzee, si mimi. Mzee.
Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa. Utashinda ukiniambia hivyo. Utashinda ukiniambia.
Mzee, please, please. Usijiumize aki. Usijiumize mzee.
Uko na Jesu.
J, so nimerudi tu pale tu nilidanganyia ndipo tu nimekuja kuadmit that.
Oh, mko na J.
I'm sorry.
Oh, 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 mliachana na yule sasa mko na J.
Shule.
Yule. Unaniambia nini wewe? Unaniambia nini? Ati daddy please.
I'm sorry.
I'm sorry ni dawa. I'm sorry ni dawa.
Najua si dawa lakini kama vile Tusamehe tu, nisamehe tu.
Wakati wangu. Ati nikusamehe.
Eh.
Eh? Si mama yako aliacha amesema ameolewa na Yesu. Acha nikwambie. Hebu niangalie. Hebu niangalie. Nimekusamehe. Hata mama yako nilimsamehe. Lakini sio kusema nimekusamehe ati wewe ni mtoto wangu.
Mimi ni wa nani sasa?
Wewe si ni mama yako aliolewa na Yesu. Unanuka kama eh? Unakumbuka vile mlisema unanuka kama nini?
Akini kiburi da.
Ni kiburi.
Umeacha.
Eh?
Nimekwambia nilichange.
Wacha nikwambie.
Dad, I swear.
Kuna msemo nasemaga. Eh? Kuna msemo nasemaga. Ate mzee wa koti usimulinganishe na mzee Ba, oh, kwa hivyo unakumbuka.
Ojake.
Kwa nini uendi shule?
School fees.
Sasa unaniambia mambo ya school fees, ulisema mamako ndiye anakulipanga. Si uende mwambie kulipia school fees.
Niliona I was wrong, Dad.
Ah, wrong kivipi?
Ndio ulikuwa unalipa, ni pole kwa kudanganyana.
Kwa runinga, fanya hivi kabla uniambie mambo yote, enda kwa runinga uende useme hivi tulikuwa unadanganyana, alafu ukuje kuniomba msamaha.
Tuko na J, so we believe.
Te mko na Jesu.
J, so nimerudi tu pale tu nilidanganyia ndipo tu nimekuja kuadmit that.
Oh, mko na J.
I'm sorry.
Oh, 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 mliachana na yule sasa mko na J.
Tuko kwa nini ya J, so nimekuja hapa tu pale nilidanganya Kwa studio ya J, so pale tu nilisemea uongo ndipo tu nimekuja kuadmit nilionge uongo.
Nini nini hiyo haina jina ya J?
I'm sorry. Yeah.
Kwa hivyo J ndiye mediator.
Ni ilipeperusha, so ni hapo tu nataka kuonyesha that you are a good man.
Ati ni alipeperusa. Kwani ni ndege? Alipeperusa ni ndege? Ni nini?
Habari hizo like.
Sasa unaonyesha meno kama unataka kucheka, unanichekesha nani sasa wewe? Unachekesha nani? Sasa ni kuomba unaomba msamaha ama nini? Mimi hata sijui nimekuita kwa nini hapa. Na nimeita Jane mwambie mimi nimeenda kwa sababu hata iwe nini.
Hapana, dad.
Sasa unaniambia daddy. Daddy. Yule. Unaniambia nini wewe? Unaniambia nini? Ati daddy please.
I'm sorry.
I'm sorry ni dawa. I'm sorry ni dawa.
Najua si dawa lakini kama vile tusamehe tu, nisamehe tu.
Wakati wangu. Ati nikusamehe.
Eh.
Eh? Si mama yako aliacha amesema ameolewa na Yesu. Eh? Na sasa kwa nini unakuja kwangu?
Tendo babangu.
Mimi ni tena ni sasa umejua sasa leo ndio umejua mimi ni babangu, ni baba yako. Leo ndio umejua.
Ni ukichwa ngumu ulikuwa umefanya nika.
Ah, ni ukichwa gumu wa chiwawa.
Dad, niliacha.
Ni ukichwa gumu wa chiwawa na hii nywele yako kwa nini hukunyoa kama ulibadilisha?
Dada.
Lola vivuli, lola vivuli.
Ndio hii nimetupa.
Umetupa? Eh, unatupa hivi tukiachana uchukue. Ati nimetupa. Eh? Hata una adabu unaona kama ni mtoto ati umetupa na unaweka hapa ninaona hapa.
Aki nimeitupa huko mbali.
Mbali wapi?
Huko. Hata kwenye Sijaiangalia
Eh, kwa mlango ili ukitoka uchukue. Ah, umeweka kwa mlango ili ukitoka uchukue.
Wewe umeniambia sijui kwenye imeanguka aki dad.
Eh, hujui mahali zimeanguka.
Kweli.
Eh. Eh, yule alikuzia alifunga duka ama anaendelea kuuza.
Hata sina pesa ya kununua ingine.
Eh. Silienda wapi? Wacha nikwambie. Hebu niangalie. Hebu niangalie.
Nimekusamehe. Hata mama yako nilimsamehe. Lakini sio kusema nimekusamehe ati wewe ni mtoto wangu.
Mimi ni wa nani sasa?
Wewe si ni mama yako aliolewa na Yesu? Wewe ni wa Yesu, sawa?
Hapana,
Hata Biblia ilisema, Yesu akasema, sikiza, nyamaza. Yesu akasema watoto waje kwangu, na kwa sababu mama yako aliolewa na Yesu, enda kwa Yesu, na kutoka sasa nimekukanya. Ebu angalia saa hii, ebu angalia saa hii. Hii ni namba yako? Hii ni namba yako? Haya, si unaona vizuri hii ni namba yako? Haya, tuende kwa setting. Unaona hii ni nini? Hmm? Hii ni block. Si unaona hii?
Dad, mtu afanyiangi mtoto wake haki.
Ngoja, sikiza. Si kwanza usikize. Kwanza usikize. Si unataka msamaha? Si unisikize basi kama unataka msamaha. Hii ni namba yako. Hii ni nini?
Block.
Hii ni nini?
Dad, usifinye.
Hii ni nini? Ah, ngoja na kwa unataka msamaha? Unataka msamaha? Utanisikiza. Mimi nitaenda. Unataka msamaha? Ah ah. Unataka msamaha? Hii ni nini? Hii ni nini?
Block.
Ni block, si ni kweli? Na hii ni namba yako. Na hii ni nini?
Okay.
Hii ni okay. Hebu finya hapa.
Oida.
Hebu finya hapa. Ah, ngoja. Ngoja, si hii ni namba yako. Hii ni namba yako. Hii ni namba.
Pole.
Unataka msamaha? Unataka msamaha? Hii ni namba yako. Hii ni okay. Finya hapa. Kutoka sasa sina namba yako, hata ukiniandikia message, hata ukifanya nini, na ni wewe umeblock namba yako kwa simu yako wewe mwenyewe. Ni wewe umeweka, ni wewe umesema, ni wewe umefinya okay, si ni wewe umefinya okay? Hivyo umefinya okay, hivyo umefinya okay, ni ishara ya kukuonyesha yetu na wewe imeisha. Hata ni wewe umeblock, sio mimi nimekublock, ni wewe umeblock. So wewe ka ate ebu achane na huyo mguu. Unaona huyo mguu unashika, eh? Unaona huyo mguu unashika? Huo mguu ndio mulisema mama yako, eh? Unanuka kama, eh? Unakumbuka vile mlisema unanuka kama nini?
Aki ni kiburi da.
Ni kiburi.
Umeacha.
Eh?
Nimekwambia nilichange.
Wacha nikuambie.
Dad, I swear.
Kuna msemo nasemaga. Eh? Kuna msemo nasemaga. Ate mzee wa koti usimulinganishe na mzee Ba, oh, kwa hivyo unakumbuka mzee wa koti usimulinganishe na mzee wa jacket.
Wa jacket.
So nilikuita ili ukuje kwa sababu niko na hekima, ublock namba yako kwa simu yangu, kwa sababu sasa mimi na hiyo tumeachana.
Itakuwa namba yangu
Sasa kwa hivyo wewe acha, wewe usikapo usinifuate.
Mzee, tafadhali dakika moja tu.
Asinifuate. Nini tena?
Niongee na wewe. Unajua ni vizuri.
Tuongee naye akiwa hapa.
Wakati hapana.
Tuongee naye akiwa hapa.
Sikiza, sikiza basi. Wakati huyu
Jai mwambie akimini mtoto wake anisamehe.
Unakubali makosa yako?
Eh, nimekubali. Nimeadmit.
Makosa yako ni kama gani?
Kudanganya. Yeah, he was a good dad. Alikuwa anatufanyia kila kitu. Yaani vile vitu zote ilikuwa tu ni uongo na ile peer pressure, dad. I'm sorry.
Ate peer pressure. Kwa hiyo mpaka unakunywaga pombe, peer pressure. Yaani mpaka bia, yaani mpaka anakunywaga bia.
Aki hata hiyo nitaacha. Nitaacha.
Hapana mzee.
Unakunywaga, ulikuwa unakunywaga bia kwangu.
Nilikuwa nakunywa juu ya stress.
Peer pressure. Yaani peer pressure ina
Utofauti wa peer pressure na peer pressure ni nini? Utofauti wa peer pressure na peer pressure ni nini?
Aki hata hiyo nilikuwa nakunywa na nitaacha.
Ulikuwa unakunywa bia.
Nitaacha, dad.
Ile kuchochwa na watu kwa barabara. Mara Pia ni pia si bia.
Oh, pia si pombe. Oh, oh, si bia.
Ni pia. Anamaanisha peer pressure. Sawa, madam. Okay. Now you can sit down. Just 1 minute before we
Nitaketi tu dad, niambie tu umenisamehe.
Nilikusamehe.
Okay.
Thank you, thank you,
Ah, sio, usiambie thank you.
Ah.
Nilikusamehe kama nilisamehe mama yako, lakini ukitoka hapa muendelee kukaa bedsitter yenu na hiyo
Ni unblock, but dad, please. Ni unblock.
Si ni wewe umeblock simu yangu.
Si ni wewe umeblock na nini na mkono yako?
Nitaitupa hiyo line nanunua mpya. Hiyo usiblock tafadhali dad.
Bas, bas, enda ununue, lakini umenionyesha kuwa na si block. Wewe si mtoto wangu, wewe ni chiwawa, wewe ni chiwawa, mama yako ni mama ya chiwawa, na watu wenu ni watu wa chiwawa, wewe ni wa ukoo wa chiwawa na kadhalika.
Hapana dad. Aki dad. Hata tu dad, hapana. Nataka kukaa na brother yangu hadi.
Niambie kile unaniambia mimi niende.
Okay.
Dad, brother yangu.
Dadi wa nani? Oh, haya. Utaweza kuwa dadi wa huyu?
Hapana.
Ulijua mimi
Obvious ni wewe. Obvious ni wewe.
Dad.
Obvious ni wewe. Mzee.
Nataka kureunite na Alex pia.
Okay, mzee wangu.
Yes.
Ile kitu utafanya ni hiki. Amekuambia mashida zake. Mamake earlier today alikuwa hapa na yeye pia akalia mashida zake. Kile kitu unafaa ufanye, sita kwa advice ati usiwasikize ama wasikize. Go take your time. Think of what they are telling you. Give them time. If they are real, at least they used to be your family. Hata kama sahi si familia yako. Just do something yenye at least as a leader you lead by example.
Already nimefanya. Wakati nimeteremka pale chini, nikajua wanakaa bed sita.
Okay.
Nikasikia ya kwamba zile shida wanazozipitia.
Yes.
Kama leader, kama kiongozi, nimeonelea ya kwamba nisifanye kama vile nasaidia watu wengine, sio wako wetu.
Yes. Yes. Yes.
Lakini kwa sababu mi niko na moyo wa kusaidiana,
Ndio.
kuna kitu nimefanya, lakini hata yule alikuwa mke wangu sijui kama amefanya. Na kwa sababu akaunti zake nilivenya nikazifreeze.
Ulishusha?
Yes.
Ulishusha nyayo.
Yes. So kwa simu yake M-Pesa nimetuma 200,000.
Aya, leo leo.
Leo wakati tumeachana yeye, kwa sababu kama nasaidia mpaka wale watu na siwajui wapate chakula, wapate mahali pazuri pa kukaa, kwa nini wao na ni watu najua ni si ati si watu, point of collection, si watu wangu, ni wa Yesu.
Ni watu wako.
Sasa si nilisikia alitoka kwa akalewa na Yesu.
Kwa hivyo umewapea msaada tu kama watu wako.
Yes. Na kutoka sasa mpaka pesa nitahakikisha atasoma kama ninasomesha wale watoto wengine na basari na mambo kama hayo, lakini kile kiko ni ya kwamba, na ninatangaza kwa runinga ya kwamba hawatakuwa wangu tena, kwa sababu hata zile mali yangu yote
Okay.
Dad, Dad, pole.
nimeenda, nimeita wakili wangu na nikaandika will na zote nimepatia Alex my son.
Nitakaa tu kwa nyumba hata sitaki mali dad.
But nitahakikisha watasoma, hata nitahakikisha mama yake nitahakikisha nitatafuta mahali ataishi, atoke kwa kurent, lakini sio ninamsaidia ati nampatia pesa.
Dad.
Nitatumia watu wangu wahakikishe wamemjengea mahali, kama ni biashara wamwekee biashara. Na hiyo nafanya, sio nafanyia familia yangu, nafanyia kama ni watu wengine wako na shinda, hivyo tu.
Haya. Kwa saizi you can go with your dad's decision, but at least take your time, sawa? Kwa sababu haimaanishi ati amekukana, haimaanishi ati hakutaki. Enda rekebika. Kisha rekebika, home is the best.
Niko halfway lakini
Na umweleze kurekebisha, arekebishe for her own benefit. Harekebiki ili kwa sababu yangu, arekebishe for her own benefit, kwa sababu sasa ni mtu gani aweza, hata mwanaume ni mwanaume gani aweza taka kuitanishwa na mtu amekaa kama hivi? Abadilike kitabia, abadilike physically, akae kama msichana mcha Mungu.
Okay, mzee, mi kitu naweza kakuambia ni moja, kwa sababu hata kama si mtoto wako labda kibiological, umemlea kama mtoto wako. Si ni kweli?
Yes, yes.
Naweza taka tu umpatie advice hata kama ni ya 1 minute. Advice moja mzuri yenye utamwacha nayo kama maneno za mwisho. Tafadhali.
Advice yangu,
Mwangalie tu, mwambie direct.
Advice yangu, unakumbuka last time wakiwa hapa na mama yao walifanya aje wakitoka?
Ndio.
Ah, nikumbushe.
Walipiga muziki,
Walipiga muziki, wakanitukana, wakacheka sana.
wakakutukana, alafu wakacheka sana.
Ili tukaumia sana tukiwa na Alex, ni kweli?
Kabisa.
Sasa ile mimi siwezi fanya ni kumtukana kwa sababu mimi ni mcha Mungu. Lakini unajua ya dunia inalipangwa huku dunia. So ile advice ni kamuziki. Ni advice nampea. Kama vile walifanya wakiwa na mama yake, walifanya hivyo ili tusikie, yani walikuwa na kuaibisha, ili tusikie vibaya, ni kamuziki, alafu nikimaliza kamuziki hiyo ingine wakatuchekelea.
Na umeenda? Umeenda mzee?
Mimi nimeenda. Hivyo hivyo ndivyo walifanya. Na sasa hivyo ndivyo, hiyo ndio sawa, ile advice naweza mpatia.
Okay.
Yes.
So hiyo ndo umemaliza na sina kingine cha kusema.
Thank you very much.
Kuwa na siku njema.
Unajua ya ulimwengu hulipiwa Yes.
papa hapa.
Sasa sina advice zingine, ni kamuziki. Kamuziki. Na kucheka.
That is one of the most craziest dads I've ever met. Okay. Anaitwa Pesh. I won't lie, I'm feeling your pain, but if at all that is your dad, then maybe he understands you better than I do. If I may ask, Pesh, do you regret what you did?
I do.
You do?
Yeah. Na hiyo ndo maana nilikuwa naomba msamaha.
Hmm?
Na hiyo ndo maana nilikuwa nafanya niombe msamaha.
Okay. You see, your dad might maybe come across this clip akiwa tu ametulia, hana story, hana haraka, hana speed, hana anything, and maybe hataki kusikia something from you akiwa absent. Unaelewa? So, can you maybe unaweza angalia hiyo kamera na umwambie kitu ambacho kitamfurahisha akiona?
Dad, I'm sorry.
Can I have my shika tu hiyo.
Whatever I did, ilikuwa ni mambo ya peer pressure. Nitaachana na drugs juu ya familia. I want to reunite na my brother. Like, we were the happiest family ever. I'm sorry. All of a sudden nilibadilika. Actually, I was the mastermind behind everything. I also wanted to, after mama amepata zile vitu na yeye ni mtu nizilete kwangu since nilipata ID. So let's say ni mimi nimebreak nyumbani, and if you cannot forgive me, please do forgive Mom. Hatia yote ni yangu. I'm sorry.
Already amesema amemsamea na amemtumia 200,000. Ama you think that is a haiwezi watoshea hiyo pesa?
No, kutusamea ni sawa, lakini I feel the pain ya kuvunja familia because I was the mastermind behind everything.
So
like mi ndo nilikuwa advisor wa mamangu.
Si mamako alikuwa anakuadvise, wewe ulikuwa unamuadvise?
I was the one. Na mimi nilikuwa nimeadvisiwa.
Na nani tena?
By a friend. So My friend.
friend wake ama friend wako?
So the friend alikuwa anataka like tutoke huku twende majuu, like we live the best life, you understand, life ya campus.
You relocate from here to majuu?
Yeah.
With job or no job?
Si tulikuwa na pesa. Pesa za Tulikuwa tunataka kwenda US.
Majuu gani kwanza? US yenyewe kuishi kama ukifika hapo 200K utapata ni nyumba peke yake tu ya kuishi kurent.
Yeah,
Si 1 million utaimaliza na 2 days.
Like akili yangu tu ilikuwa ile like una understand tu ile fresher, ile akili ya fresher, that's what I was using. So it wasn't me. So I'm sorry. Like mi hata asiponisamehe ni sawa, juu hatia yote ni yangu, lakini asamehe mama. I want my brother and my sister wakae na wazazi. They live the best. I'm sorry.
Take your time, take your time. I'm sorry for that. I'm sorry. Okay? But at least you have learned your lesson, okay? Thank you very much, my True K family. I appreciate for all the love and support you've been giving me. Road to 200K. I hope everything will work with time. So be blessed and wherever you are. Kama ni usiku lala salama, kama ni mchana basi shinda salama. Asante.